Mungu ana tabia ya kuizungumza ahadi ikiwa imekamilika, wakati kwa anayeambiwa hata kuanza kwake bado. Kwa hiyo Mungu anapotokea kwa mtu akaanza kumwambia mambo ambayo Mungu atayafanya, Mungu anaeleza kwa ukubwa, kwa maana kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Kwa Mungu anahakikisha ile picha yanachomaanisha inaingia kwenye ufahamu wako, lakini wakati huo wewe ambao unaambiwa ile jambo, kwako hata mwanzo ile jambo halijaanza. Amen. Amen. Kwa Mungu ana tabia hiyo kwamba akija kwa mtu yoyote, kama ni ahadi, atahakikisha ametafsiri kwenye lugha ambayo wewe utaielewa. Lakini ukishaielewa, wakati unasubiri mambo yatokee, kwake ilishatokea, amemaliza. Ila kwako wewe amekuachia picha tu. Kazi yako ni nini? Ni kuanza kuifanya ile picha iwe dhahiri kama Mungu alivyokuwa anataka. Kuna mambo mengine ambayo Mungu anakueleza wewe, alafu yeye ndo anayafanya. Kwa hiyo kazi yake ni kueleza tu kwamba nataka itakuwa hivi na hivi na hivi, na kuhusu itakuwaje niachie mimi nitafanya. Lakini kuna mengine anakueleza wewe na anakuambia wewe ndio utakayekamilisha hilo jambo. Amen. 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 Kwa hiyo akija kwako inabidi makini kusikiliza. Hili hapa ni mimi ndio kulifanya au yeye ndio kulifanya? Kama ni yeye wa kulifanya, maana kazi yako ni kuwa mwaminifu, kuendelea kumsihi afanye. Ila kama kuna hatua za wewe kufanya, ni kukamilisha hatua zako, afu mwambie mimi kwa upande wangu nimemaliza, yaliyobaki ni ya kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna hatua za kupita ili kufikia ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Kila mmoja ambaye unamuona leo duniani ana ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu zinatofautiana. Kuna aliyepewa ahadi ya kuwa kiongozi kwenye familia yao. Kuna aliyepewa ahadi ya kuwa na kampuni ya ajiri watu. Kuna aliyepewa ahadi ya kuzaa mtoto kwenye viuno vyake atakuwa mrithi wa taifa au kiongozi mkubwa. Kuna ambaye alipewa ahadi ya kulindwa na kila aina ya ubaya. Kuna aliyeahidiwa kuwa na amani wakati wote, na kuna aliyeahidiwa mafanikio kwenye maisha yake. Hizi zote ni ahadi ambazo Mungu anampa mtu. Haleluya. Kwa ahadi hizi zinapokuja kwako, Mungu anahakikisha picha kamili ameinject au ameingiza kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo anakuacha na picha. Amen. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba wakati Mariamu anatokewa na malaika, anaambiwa kwa habari ya kuchukua mimba na akazaa mtoto na anaelezwa kila kitu, alafu malaika anaondoka na mwacha na picha. Kwa Mariamu anabaki na picha, lakini mtoto hamuoni. Na baada wakati ule kama hujui, walikuwa hawajaweza kuishi pamoja na mume wake. Haleluya. Haleluya. Na alivyoambia, aliuliza itakuwaje, akaambia usiulize mambo haya, Bwana yeye anajua itakuwaje. Kwa Bwana alimwacha na picha, alafu akamwambia kuhusu itakuwaje, hilo niachie mimi. Haleluya. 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 Unapata vizuri eh? Kwa hiyo kuna ahadi ambazo Mungu anatuletea, na zikishafika kwetu hizo ahadi, kazi yetu kubwa ni kuelewa hii ahadi ni mimi wa kuifanya ikamilike au ni Mungu wa kuifanya ikamilike. Kama ni mimi wa kuifanya ikamilike, huna sehemu nyingine ya kwenda, inabidi urudi kule kule kwa yeye mwenyewe. Mwambie okay, umeniambia kuhusu hili na hili, nimekubali, lakini nawezaje kufanya? Sawa sawa, mbona Mariamu naye aliuliza yawezekanaje mambo haya? Kwa maana nyingine kwamba alikuwa anauliza kuna namna gani mimi natakiwa nifanye ili jambo litimie. Akaambiwa wewe kuhusu hili usijali, hili sio la kwako, hili Mungu mwenyewe anafanya. Lakini tena ukija kwa Ibrahim, amen, wakati Mungu anamtokea Ibrahim kwenye sura ya Mwanzo 12, Mungu anamueleza Ibrahim kwa habari ya mambo makubwa makubwa makubwa. Ibrahim anaingiziwa picha ya mambo makubwa kwake kwenye ufahamu wake, na Ibrahim anajaribu kuwaza itakuwaje. Mungu anamwambia usiogope, kazi yako ni moja tu, kama utaenda kwa uaminifu, kama utaenda kwa uaminifu, haya yatatukia kwako. Kwa maana ni kwamba wa kufanya yale mambo yatokea alikuwa ni nani? Ni Mungu. Lakini wajibu wa Ibrahim ulikuwa ni nini? Ni kuwa tu mwaminifu kwa Mungu. Basi. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri eh? Kwa kila mmoja ana ahadi ambayo amepewa na Mungu. Sasa wewe mwenyewe inabidi ujiulize ni ahadi gani ambayo umeibeba kwenye maisha yako. Ahadi inaweza ikawa ni unabii uliopewa. Kama kuna mtumishi alisema hivi, naona utumishi mkubwa ndani yako, hiyo ni ahadi umepewa na Mungu. Amen. Maana lazima uitunze. Amen. Kama kuna mtu alisema hivi, kwako hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na udhaifu wowote. Mara zote unatakiwa kumkumbushe Mungu kwamba uliniahidi wewe mwenyewe kwamba mimi magonjwa sio sehemu yangu. Kwa hiyo natembea kwa uhakika kwamba magonjwa mimi hapana. Na ikitokea unaumwa unakimbilia kule kule, wewe kulaumu. Unakwambia baba ulishaniambiaga kwamba magonjwa mimi sio sehemu yangu. Inawezekanaje ugonjwa unakuja tena? Hilo juu yake tena yeye sio wewe. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa mara zote Mungu anapokuja kwako, akija na picha ya jambo fulani kama ahadi kwako, jambo la kwanza kufanya ni kuweza kutafsiri hiyo ahadi. Ni wewe wa kuitimiza au ni Mungu wa kuitimiza?
Kwamba mimi nikae kwenye nafasi gani ili ukija kutimiza usije ukanikosa. Kwa sababu Mungu anaweza kusema hivi, mimi nitakuinua, lakini nitakuinulia wapi? Nitakuinulia SDPM. Kwa hiyo ukitoka SDPM ukaenda kwingine, umepishana na muujiza wako. Haleluya. Mungu anaweza kusema hivi, mimi nitakuinua. Kumbuka mara zote Mungu anapokutana na mtu anaacha alama. Hakuna siku ambayo Mungu anakutana na mtu afu aache alama. Kama Mungu anakutana kwenye basi, uwe na uhakika lazima akuachie alama fulani, lazima tu. Haitafutika. Wakati Mungu anakutana na wewe kwenye basi, kupitia mimi, kuna alama uliachiwa. Ingawa ni ya maumivu, lakini ipo. Kwa hiyo kutokana na ile alama ambayo unayo, una uhakika tu mbele za Mungu kwamba Mungu, hii ni alama uliniachia. Nimeuliza kwa Mungu, kwani wakati Yakobo alikutana na malaika, malaika alimwachia alama gani? Alitengua nini? Alivunja mguu wake, maana ni alama Mungu alikuwa anamwachia. Hiyo ni kumbukumbu kwamba wewe nimeshakubadilisha, sio sawa na wale wengine. Amen. Amen. Kumbukumbu inaweza ikawa na maumivu au ikawa na furaha. Inategemea na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kusema mtumishi, Mungu anaweza akaachia maumivu wakati anaahidi mema. Nitakuuliza kwa Ayubu. Ayubu alikuwa na familia yake, Ayubu alikuwa na maisha yake na mke wake, utajiri wa kutosha. Lakini angalia wakati Mungu anaweka alama kwenye maisha yake, alama haikuwa nzuri, ilikuwa ya maumivu. Biblia inatueleza kwamba Ayubu alikuwa ni mkamilifu, hakuwa na dhambi, hakuwa na uovu wowote. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumpeleka kwenye hatua nyingine, Mungu aliruhusu maalama kwanza yaingie, akaweka madonda kwenye mwili wake kwanza, akaondoa na watoto wake wote, akaondoa na mali zake zote, na kama haitoshi na mke wake akawa kinyume na yeye. Hizo zilikuwa ni alama Mungu anaziweka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikize taratibu, utanielewa hapo mbeleni. Kwa hiyo mara zote Mungu akija kwako akakupa ahadi fulani, akakupa tamko fulani la baraka kwenye maisha yako, uwe na uhakika kuna mambo ya kujiuliza hapo, ni mimi wa kulikamilisha au ni yeye? Kama ni yeye wa kulikamilisha, wajibu wangu mimi ni upi kufanya? Ukishajua wajibu wako kufanya ni upi, itakusaidia wewe kufanya sasa na yapendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuketi sasa. Nilikuwa najenga msingi, na nadhani msingi ambao nimejenga tayari umeuelewa vizuri, si ndio? Si ndio? Tunaweza tukaendelea sasa. Kuna watu kadhaa ambao tutapitia kuangalia maisha yao na walikutana na Mungu ilikuwa kwaje. Baada ya hao watu kutusaidia sisi pia kuenenda kwa viwango vyao vile vile. Amen.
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 Chukua daftari yako, andika hivi. Umeshaandika hatua za kupitia? Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza. Mungu anapokupa ahadi, nisikize ile jinsi ya kuandika. Mungu anapokupa ahadi yake kwako, Mungu anaposema anataka kufanya uwe nani au uwe wapi au uweje, ni lazima, pointi hapa, ni lazima akuchukue kwenye hatua ya kusubiri. Kwa hiyo unaweza kuandika hatua ya kwanza ni ya kusubiri. Hatua ya kusubiri. The step of waiting. The step of waiting. Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukujaza kitu fulani, Mungu anakupitisha kwenye hatua ya kusubiri. Anataka aangalie subira yako kwanza kabla baraka haijakujia. Kwa hiyo ni kwamba Mungu atakuahidi baraka za kutosha, nitakuinua, nitakufanya hiki, nitakufanya kile. Lakini Mungu hakupi kesho usiku wake huo huo. Anakupa promise leo, anakupa tamko leo, anakupa ahadi leo, lakini mpaka ahadi kutimia ni miaka inapita. Kwa kama ni miaka inapita, hapa katikati lazima kuwe na kitu gani? Subira. Subira. Na hapa wengi tumeshindwa kusubiri kwa sababu gani? Unataka ukiahidiwa leo Mungu atakuinua, kesho uanze kuona baraka zinakuja. Kwa hiyo zinapochelewa unahisi kama Mungu alisema uongo. Maana yake subira imefanyaje? Imekushinda. Na mtu yote ambaye anashindwa kusubiri ni mtu ambaye mara zote hapataki kitu. Kama mtu akwambia nisubiri hapa nakuja na kuletea chakula, ukaondoka kile chakula utapata chakula. Kwa hiyo subira ni muhimu kwa mtu yote ambaye ana ahadi ya nani? Ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Subira ni muhimu kwa mtu yote ambaye ana ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu inaweza ikawa ni baraka yako. Ahadi ya Mungu inaweza ikawa ni destiny, ni future yako, ni maisha yako ya kesho. Ahadi ya Mungu inaweza ikawa ni agano na wewe, ni ahadi yake kwako. Kwa akiweka ahadi na wewe Mungu, uwe na uhakika lazima kupitisha kwenye hatua kwanza kusubiri. Lengo lake sio ile ya kucheleweshee, apime uvumilivu wako kabla baraka haijakujia. Mama akipata Ujauzito mwezi wa kwanza, ana kipindi cha miezi 9 cha kusubiri kabla hajamwona mtoto wake, si ndio watu wa Mungu? Kwa baraka ameipata mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa pili anasubiri, mwezi wa tatu anasubiri, wa sita anasubiri kwa mateso. Anataka kusubiri, sio raha tu zitakuja. Mama anatembea tumbo linamuuma, wakati mwingine ubavu, nyonga na vitu vingine, kwa sababu amebeba ndani yake baraka ya Mungu, ahadi amebeba ndani yake tumboni. Haleluya, haleluya. Kwa ahadi ya kwake amebeba tumboni na anaiona hii huko kwa ndani, anaiona na anaifeel kabisa, lakini hawezi kuonyesha hii hapa, atakuonyesha kwamba,
Yes.
lakini wakati huo kwenye kipindi gani cha kusubiri. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa mara zote Mungu akija kwako akikueleza jambo, lazima akupitishe kwenye hatua hii ya kusubiri.
Yes.
Kusubiri kuna maumivu makubwa, kuna kuchekwa kwenye kusubiri. Na wakati mwingine unaweza kusubiri mara ya kwanza mambo yakawa mabaya, unasubiri tena. Kwa hiyo kuona mtu mama mbebe ujauzito wa kwanza umeharibika, anaacha kubeba mwingine, anabeba mwingine sasa kwa uaminifu tena. Na aseme hivi, kwa sababu ya maumivu na mateso aliyopata, sasa hivi sasa nakubeba. Anaomba Mungu, Mungu naomba uniwezeshe tena kubeba. Anabeba tena na maumivu yale yale. Kwa nini? Baraka.
Amen.
Ahadi.
Yes.
Amen.
Amen.
Mama mjamzito ahadi yake ni mtoto. Baada ya miezi mingapi? 9. Angalia, ikipita miezi 9 bado hajajifungua, huyu mama hawezi kutulia kwa sababu muda ambao ameahidiwa umefanyaje? Umepita. Anaanza kulalamika, nini shida? Anaanza kwa daktari, na anauliza, anaambiwa subiri mama, ni kawaida, inaweza kufika miezi 10. Anarudi kwa matumaini katika hali ya kwenda kufanyaje? Kusubiri. Mungu anapokuja kwako akupa ahadi, uwe na uhakika mtu wa Mungu anataka upite kwenye hatua ya kusubiri kwanza, kwa sababu kwenye hatua ya kusubiri ndipo unapokamilishwa. Hebu fikiria, mtoto angekuwa anazaliwa miezi 3, angekuwaje? Angebebeka? Angeishi? Maana yake ni kwamba neno likitamkwa kwako leo kwamba Bwana atakuinua, Bwana atafanya hiki na hiki na hiki, usitaki iwe hapo hapo au kesho yake. Kubali kupita kwenye hatua za kusubiri. Amen. Kwa sababu muujiza ambao haujamachua, haujakomaa, hauwezi kushikika, hauwezi kuwa na maana, hauwezi kuwa na msaada kwa mtu. Muujiza ambao bado ni mchanga, ukija kabla ya wakati, uwe na uhakika hautadumu.
Amen. Yes.
Kuna mtoto anaitwa njiti. Si unajua njiti?
Ndio.
Mtoto wa njiti akizaliwa analelewa katika mazingira magumu yenye uangalifu mkubwa, na kwa anasema ni bahati kukua au kutokua.
Ndio.
Yaani kukua ni bahati. Maana yake ni 50-50, anaweza akafa au akapona. Na kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu ni muujiza uliokuja kabla ya nini? Ya wakati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnao watu wa Mungu, eh? Twende kwenye tuangalie maandiko sasa. Tumwangalie mtu mmoja Ibrahim kwenye Kutoka, kwenye Mwanzo 12. Tuone ahadi ambazo Mungu anampatia na tuone kipindi ambacho kusubiri mpaka kuja kukamilika kwa ahadi. Ni 12 unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Haya mafundisho ninayokufundisha hapa, usiyasikilize kama hadithi ikaishia hapa. Unatakiwa unayosikiliza uyapelekee kwenye maisha yako wewe. Ahadi gani Mungu amekuahidi wewe? Jambo gani ambalo Mungu amesemezana na wewe? Kwa hiyo jiulize wewe mwenyewe, hivi yale ambayo Mungu aliahidi yametendeka bado? Kwa hiyo nipo kwenye kipindi gani? Aha, nipo kwenye kipindi cha kusubiri. Na kwenye kusubiri kuna gharama za kulipa, kuna kuvumilia, kuna kutukanwa, kuna kusemwa na kuna kuambiwa kila aina ya mabaya. Lakini jambo lako unafanyaje? Ni kuendelea kusubiri.
Amen.
Katika hali ya kuendelea kusubiri, hapo ndipo muujiza wako unakamilika. Hapo ndipo hautazaa muujiza mchanga. Hapo ndipo hautazaa muujiza kilema. Hapo ndipo utazaa muujiza uliokamilika mara baada ya kusubiri kwa wakati mwafaka.
Amen.
Haleluya. Sikiliza ahadi ambayo Mungu anampatia Ibrahim. Kumbuka ahadi ya Mungu kwa mtu sio kwa sababu ya mema anayotenda. Mungu anaweza akaamua kuja kwa mtu yoyote hata ambaye hujamtazamia. Na Mungu anasema nataka niwekeze kwa huyu. Kwa hiyo wakati mwingine sio utakatifu unaotufanya Mungu atuahidi makubwa. Sio utakatifu unaofanya Mungu atendee na sisi. Sio utakatifu unaofanya Mungu atuamini kwenye vitu vikubwa. Ni aina ya Mungu mwenyewe anayochagua kumwamini mtu.
Amen.
Hakuwa na bikira peke yake kwenye ule mji mpaka anachagua Mama Mariamu, mama yake na Yesu. Walikuwa wengi mabinti. Kwa nini yule? Mungu alimtaka yeye mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende. Kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Usikize kwa makini, soma kama mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye anaenda mbinguni Yesu akirudi muda wote. Karibu.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe baraka.
Aha. Ndiyo. Ndiyo. Mm. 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 Subiri. Tuangalie hizi baraka, tuangalie hizi ahadi ambazo Mungu anamwahidi nani? Ibrahim. Kumbuka Mungu akija kwako, cha kwanza anachokifanya anahakikisha anakuingizia picha Ya tukio likiwa limekamilika kabla halijaanza.
Ndio. Kabla.
Kwa kwake yeye limekamilika, lakini kwa wewe bado. Hatua ya pili na wewe kujiuliza, hii ahadi ni mimi wa kuikamilisha au ni Mungu ndo anatakiwa akamilishe? Kama ni Mungu, mimi nikaeje ili akamilishe?
Amen.
Kama ni mimi, nifanyeje ili nikamilishe?
Amen.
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 Sasa hautaelewa kama ukisoma tu juu juu. Sikiliza ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, vile anavyomwahidi vitu. Amen.
Amen.
Alafu tuone ilichukua muda gani kwa kukamilika. Twende. Soma, tunaanza upya.
Anazidi anasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ndiyo. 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 Jambo la kwanza, ahadi ya kwanza, atamfanya kuwa taifa kubwa.
Taifa
Ahadi ya kwanza, Mungu anamwahidi Ibrahimu, ahadi ya kwanza ni kumfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa. Kumbuka wakati huu huwezi kumwahidi mtu kuwa taifa kubwa wakati hana mtoto hata mmoja na umri wake umeenda sana.
Ndio.
Mungu ahadi ya kwanza anamwambiaje? Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Mungu anapozungumza taifa kubwa hazungumzii uongozi. Mungu anazungumzia kizazi au uzao.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Taifa kubwa sio kiongozi.
Amen.
Taifa kubwa ni mtu ambaye anazaa watoto wengi, wanasambaratika kila maeneo.
Amen. Ndio.
Amen.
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 Kwa mfano SDPM ikue, Arusha tuna watu, Mwanza tuna watu, Mbeya tuna watu, kila sehemu tuna watu.
Ndio.
Tunasema SDPM ni taifa kubwa. Kwa sababu ukienda Mwanza kuna watu, ukienda Arusha kuna watu wetu, ukienda kuna watu wetu.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa Mungu anampa ahadi Ibrahim ya kwanza, anamwambia atafanya kuwa taifa kubwa. Lakini kumbuka wakati huo kwa Ibrahim akilini mwake tayari umri wake umeshasogea.
Ndio.
Sio ule wakati wa kupata tena mtoto. Of course mwanamume sio shida sana, ila mke wake ndio alikuwa shaenda. Lakini Mungu anampa ahadi ya kwanza kumfanya taifa kubwa. Ahadi ya pili
Na kukubariki.
na kumbariki.
Na kulikuza jina lako.
Na kulikuza jina lako, maana kumfanya maarufu, kufanya mtu anayejulikana.
Amen.
Sasa hapo unaweza kuingia kwenye uongozi na kwenye vyeo vikubwa vikubwa, kwa sababu huwezi kuwa maarufu kama huna chochote unachokifanya. Sisi tumeokoka hapa, tunamjua Diamond Platnumz, sio kwamba ni wafuasi wake, ila ukubwa wake hata kama uchenge vipi utamjua tu, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Amen.
Kazi ya Kanumba ilifanya kila mmoja amjue Kanumba, wakati hata sio ndugu yetu, sio wala wakati mwingine hata movie hatuangalii, lakini ukubwa wake umefanya tumjue. Kwa Mungu anamwambia nitalifanya, nitalikuza jina lako, nitalijua jina lako.
Amen.
Maana yake ni kwamba Mungu anataka kumuingiza kwenye system za utawala au system za uongozi au system za kuzaa watu wakubwa kwenye taifa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yes.
Usingemjua mtu mapombe Magufuli, usingemjua kama sio nani?
Ndio.
Kama sio rais.
Kama sio rahisi. Yes.
Si ndio?
Amen.
Maana tunamjua baba yake na Rais Magufuli kwa sababu ya yeye mwenyewe.
Yes.
Amen.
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 Na uwe baraka.
Awe baraka. Sisi anamwambia nitakubariki, lakini pia anamfanya naye awe nani? Awe baraka tena kwa watu.
Ndio.
Amen.
Amen. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani.
Nami nitawabariki kwa kubarikiwa, naye akulaani nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Basi Abraham akaenda katika, samahani, narudia tena. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Good. Shia hapo kwanza.
Amen.
Okay, tumeona ahadi kadha wa kadha ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim.
Amen.
Ahadi ya kwanza anamwambia atoke. Jambo la kwanza anamwambia atoke. Kumbuka nimekwambia baraka ikishakuja kwako ujiulize kama sio wewe unayefanya, kama ni Mungu anayefanya, ukaeje?
Ndio.
Kama ni wewe ufanye fanyeje?
Amen.
Mungu anamwambia nitakubariki, nitakuinua. Lakini cha kwanza anamwambia ni toka. Kwa hatua ya kwanza ni ya nani? Ni Ibrahim mwenyewe. Amen. Hatua ya kwanza kabla baraka haijamjia ni hatua ya nani? Ya Ibrahim. Kazi yake ya kwanza ni kutoka alipotoka, kwenye ukoo wake, kwenye nyumba yake, kwenye familia yake, atoke kwanza pale. Anakwenda Mungu ndo anajua, sio yeye, ila tu atoke pale.
Yes. Amen.
Amen.
Yes.
Amen.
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 Kwa hiyo kuna baraka inaweza kujia, lakini utoke kwanza kwa mashoga zako. Kuna baraka haiwezi kujia mpaka utoke kwenye familia yako ambayo haiko vizuri na Mungu. Kuna baraka haiwezi kuja mpaka utoke kwenye aina ya kanisa unalosali. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna baraka haiwezi kuja mpaka uachane na imani zingine ambazo unazo kichwani. Haleluya.
Amen.
Kuna baraka haiwezi kuja kwako mpaka uachane na ma girlfriend na boyfriend ambao hawana faida kwenye maisha yako. Ni kanuni. Toka kwanza wewe. Na ukitoka na mambo haya yatakufanya na wewe. Kwa hiyo Ibrahimu anatoka akiwa na picha kamili. Kumbuka nimekwambia hivi, Mungu akija kwako kukuahidi jambo, anaweka picha ndani yako. Wewe hujui itakuwa kwaje, lakini Mungu tayari anaweka picha. Kwa jamaa anatoka pale ajue hivi, natoka hapa, huko nakoenda nitafanya baraka Watu wengi huko nakwenda, jina langu litakuwa kubwa, huko nakwenda mtabarikiwa, huko nakwenda watakaonibariki watabarikiwa, huko nakwenda mimi ni baraka kwa watu.
Ndio.
Kwa hiyo anatoka akiwa na hiyo picha. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kinachompa ujasiri Ibrahimu kutoka sio ile kuambiwa toka. Kingine kinachompa ujasiri ni aina ya picha alionayo, kwamba nisipotoka nitakosa baraka hizi na hizi na hizi, nikitoka nitakuwa na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo anatoka kwa sababu gani? Ya ahadi alizopewa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo angalia, Mungu anatokea hapa Ibrahim akiwa miaka 70 na ngapi?
Amen. 75.
70 na ngapi? 70 na ngapi?
75.
75. Neno linakuja kwake, anaahidiwa na Mungu. Angalia ilichukua muda gani mpaka ahadi kutimia. Pia ni 10 na ngapi? 12. Amen.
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 Nenda 17, nasemaje? 17. Mwanzo 17.
17.
Usiandike kwanza, tuone hapo nasema nasemaje 17? Naanzaje hapo?
17:1.
Ndio.
Nitasoma.
Aha.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu.
Ndio. Sikiliza. Tayari hapa kuna miaka mingapi imepita? Piga mahesabu. Kuanzia 75 mpaka 99. Tuchukue 99 toa 70 na sabini na ngapi? Na 5. Haya, 9 toa 5 4. Si ndio? Miaka mingapi? 25.
5.
Kwa hiyo ahadi haikutimia kwa miaka mingapi?
Ndio.
25.
5.
Bado anaendelea kusubiria. Ameshatoka tayari kwao.
Ndio.
Hatua ameshazifuata.
Amen.
Anasubiria zile ahadi kutimia. Imepita miaka 25 bila sauti ya Mungu. Mtu amuelewa vizuri. Kwa kumbe Mungu akikuahidi leo jambo, anaweza kuleta miaka 3 hajakujia, haimaanishi Mungu amesahau.
Amen. Amen.
Leo unaweza kupokea ahadi kutoka kwa Mungu, haimaanishi Mungu amekuacha baada ya kunyamaza.
Amen.
Anataka ufanye alichokuambia ufanye.
Amen.
Ndio maana nakwambia hivi, lazima umuulize, hiki mzee unafanya wewe au unafanya mimi? Kama nafanya basi nifanye. Kwa hiyo utafanya hali ya kuwa yeye Mungu amenyamaza. Ukikamilisha kufanya sawa sawa na alikuwa anataka, anatokea tena.
Amen. Amen.
Angalia 17 hapo, miaka 25 baadaye. Hivi jamani, si mtu mzima amezaliwa huyo wa kuoa kabisa, si ndio? Ndio Mungu anamtokea tena Ibrahimu.
Ndio.
Alafu anamwambiaje?
Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Mimi ni Mungu mwenye enzi.
Mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele yangu, ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndiyo.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ndiyo. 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 Wow.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Hebu subiri kwanza. Sikiza mtu wa Mungu, sikiza vizuri. Angalia ilivyo raha. Mungu amemwahidi mara ya kwanza 12, amemwambia atakachokifanya. Alafu Mungu anaondoka, anamwachia hatua yeye mwenyewe afanye. Alafu Mungu anapendezwa na hatua ambazo tayari ameshazifanya. 12, 17, Mungu anamtokea tena miaka 25 imepita. Alafu Mungu akija hamtimizii. Anafanya anakazia agano. Hivi wewe mtu wa Mungu, ukirudi piga makofi nawe. Kwa Mungu anakuja kukazia nini? Kukazia agano. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu aliona jamaa amesubiri sana, amesubiri bila ahadi kutimia. Katika hali ya kusubiri sana, pamoja kwamba ametoka kwao, ameenda huko na huko, lakini kwenye kusubiri inawezekana amekata tamaa, inawezekana amehisi nimemsahau, inawezekana amehisi sitatimiza nilichokiahidi. Kwa Mungu anakuja tena awamu nyingine, hadi kumbariki, anakuja kumkumbushia agano kwamba mimi niliahidi nitafanya. Hata kama miaka 25 imepita, haijalishi kama imepita miaka mingapi, jambo ni moja tu, umetekeleza nilichokifanya, nisubirie mimi zamu yangu sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka 25 imepita, Ibrahimu amefanya kile ambacho Mungu amemwambia. Lakini this time, safari hii Mungu akija tena, haji tu kumbariki au kutimiza, anaomba tena ahadi zingine na afu anamuongezea na ukali wa kusubiri.
Yeah.
Anamwambia uwe mwaminifu. Soma tena, anza upya. Sikiza vizuri,
Akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe.
Akasema no, anza 17 hapo mwanzo.
17. Nitasoma.
Sikiza vizuri,
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ukawe mkamilifu. Hatua ya kwanza, uende mbele ya Mungu. Akisema uende mbele yake, haimaanishi uende mbele hivi. Maana yake kwenye hatua zako za maisha ya kila siku uwe mkamilifu. Amen.
Amen.
Uwe mkamilifu mpaka Mungu anamwambia uwe mkamilifu. Wewe hakika Mungu aliona sehemu jamaa amekosea. Amen.
Amen.
Na yeye kukosea kwake ingemchelewesha nini? Baraka. Ingemchelewesha nini? Utimilifu wa ahadi.
Amen.
Kwa Mungu hawezi kusema hivi, acha wizi, wakati hajawahi kuona wizi kwako.
Amen.
Amen.
Amen. Kuna vitu vinawekwa kwa ajili mpaka sheria inatungwa ni kwa sababu kuna watu wameivunja. Yaani watu wamefanya ile tukio ndio ni shida, ndio sheria sasa inatungwa kwamba jamani, fulani amefanya ile amekosea.
Mm. Eh.
Tunafanyaje? Hakuna sheria ya kushikilia. Okay, tukae tutunge sheria. Atakayefanya hivi na hivi na hivi atakuwa amevunja kifungu cha sheria, au kwa sababu hiyo ataenda kwenye hukumu fulani, si ndio? Kwa wakati Mungu anakuja kwa Ibrahimu anamwambia Ibrahimu, uende kwa uaminifu mbele zangu.
Mhm.
Wewe kuna sehemu ambapo alivuruga.
Mhm.
Utagundua Ibrahimu amekuwa akizungumza uongo mara kadhaa. Kuna hatua mpaka alifika kumwambia mke wake, ukifika wakati sema ni dada yangu.
Mm. Ndio.
Amen.
Mm.
Yote hii ilikuwa ni kwa sababu nini?
Ya.
Ya uaminifu mbele za Mungu. Mungu sasa akamwambiaje? Uende kwa ukamilifu. Alafu anaendelea kusema
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana,
Hasemi nami nafanya, sema nami nitafanya.
nami nitafanya.
Manake atafanya kama akifanyaje? Atafanya agano na Ibrahimu kama Ibrahimu akifanyaje?
Akienda kwa ukamilifu.
Akienda kwa ukamilifu.
Mhm.
Unaweza kuona sasa. Kwa kuna hatua zingine Mungu hawezi kufanya mpaka ufanye kwanza wewe. Kwa hatua ya kwanza ya Mungu kufanya agano na Ibrahimu ilikuwa ni Ibrahimu kwanza aende kwa ukamilifu. Akienda kwa ukamilifu anakuwa amekidhi vigezo vya Mungu kufanya agano na yeye. Alafu Mungu anaelezea agano itakavyokuwa. Twende.
Akasema,
Akasema
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka
Subiri. Kule alimwambiaje nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
wa mataifa
Hapa anamwambia nitakuzidisha sana sana.
sana sana.
Maana hapa anafafanua ahadi.
Mhm.
Kama ulikuwa hujanielewa, sasa nakueleza vizuri.
Amen.
Nakuzidisha wewe.
Amen.
Sizidishi nchi yako tu.
Amen.
Wewe Ibrahimu wewe.
Amen.
Alafu kwa sasa hautaitwa Ibrahim, utaitwa Abraham.
Utaitwa Abraham.
Utaitwa Ibrahim.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa mpaka jina linabadilishwa.
Mm.
Kumbuka nikwambie, Mungu akikutana na wewe anakuachia nini?
Mhm. Alama.
Usisahau mtu wa Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Usisahau. Na alama inaweza ikawa inauma au inanoga.
Mhm.
Inategemea na Mungu anataka yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu hawezi kuja kwako akakuona hivi ama akaona akakuacha hivi hivi.
Mhm.
Never.
Mhm.
Mungu anaweza kuja kwako akachukua fedha zako zote akuachie kwanza maumivu ya alama.
Amen.
Uumie kwanza kukosa.
Ndio.
Afu baadaye anakujia tena.
Mhm.
Hujaona mwanamke anatembelewa na nabii Elia, si ndio?
Mm.
Alafu Elia anamwambia nipikie mimi. Mwanamke anajieleza, jamani mimi nilichoweza ni kidogo kwa sababu ya mwanangu, tule tukafe. Alafu yeye anamwachia alama, anamwambia alama ya kwanza ni ile.
Yes. Yes.
Haiumizi.
Inaumiza.
Chakula chako na wewe na Edgar. Na pia anasema kipeki hicho mimi nile kwanza. Tena bwana akasema ni tule, anasema nile kwanza. Maana yake nile nishibe, kikibaki nitakula.
Mhm.
Kama kisipobaki takufa, lakini nimeshiba.
Takufa macho. Amen.
Mungu akikutana na wewe lazima kuachie nini?
Alama.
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 Ehe.
Akasema, Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Ndiyo.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa.
Ndiyo. Manake A ni sio wingi. Kuna wingi na umoja, A ni umoja, lakini I ni wingi.
Mhm. Mm.
Kwa Abraham ilikuwa ni umoja, Ibrahim wingi.
Yeah. Yes.
Mungu anamkuza.
Amen.
Hizo lugha za Biblia. Ehe, twende.
Nitakufanya kuwa mataifa, baba wa mataifa mengi.
Ndiyo.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, na nitakufanya kuwa mataifa wa wafalme watatoka kwako, na wafalme watatoka kwako.
Ndiyo. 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 Angalia ahadi nyingine, na wafalme wanatoka kwako.
Watatoka kwako.
Kwa hiyo Mungu anamwambia hivi, kwenye kiuno chako kuna wafalme.
Mhm.
Kwa Abraham miaka yote anatembea, alikuwa anajua kwenye kiuno chake kuna nini? Kuna wafalme. Umri umeenda miaka 99, lakini kwenye kiuno chake kuna wafalme.
Sawa. Amen.
Alikuwa hajui.
Mm.
Alikuwa hajui.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kumbe naweza kuwa natembea kwenye maisha yangu, lakini na baraka ya kizazi nayo nimeshikilia.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Naweza kuwa niko hapa SDPM na kitu kawaida kawaida hapa. Kwa familia yangu imeshikilia mikononi mwangu.
Yes. Mm. Amen.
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 Yusufu ameenda gerezani, lakini ndani yake anahifadhi familia yake.
Mhm. Yes.
Ana chakula cha familia yake.
Amen.
Yusufu ni house boy kwa nyumba ya nani?
Mhm.
Ya Potifa.
Popote. Yes.
Lakini kumbe ndani yake anahifadhi ya familia yake.
Yes. Mhm.
Mambo ya Mungu uyapeleke kwa makini kubwa.
Yes.
Nasikia kama anafundisha aina ya watu ambao yawezekana hawana ndoto ambazo natamani uwe nazo, lakini kwa siku utakumbuka hizi ndoto kwamba unaweza ukawa umejidharau, unaweza ukawa unaishi maisha ya kawaida.